Hivi damu kubwa. Wewe unajua kabisa kwamba ndani ya chumba hiki tunakaa watu watatu. Nakaa mimi, unakaa wewe na anakaa mdogo wetu Levina. Lakini unaenda kuchukua maamuzi ya kumtoa mwanaume huko kumleta hapa ndani. Hivi unafikiri majirani watatuchukulia sura gani sisi na wanatuangalia vipi anataka kukutana nao kwa barabarani?
Sasa ningefanyeje kaka? Maana mtu nimekutana naye ana 10,000 ananiambia twende guest. Na mimi nikaangalia hali iliyoko nyumbani, nikaambia leta hiyo 10,000, nikaingia naye ndio ndani.
Hata kama lakini sio staili hiyo bwana.
Sio kwa staili hiyo vipi?
Kwa utamletaje mwanaume? Utamletaje mwanaume huko, yaani unakuja kufanya naye uchafu hapa ndani?
Wewe ulitakaje?
Wewe unafikiri sasa hii jamii hapa, majirani hapa watu angaliaje sisi? Watu angaliaje sisi?
Wanatuangaliaje vipi? Haya mambo mengine ya kifamilia. Upo. Wewe kama unaona humu ndani unakelekwa kukaa sisi watu watatu, mimi wewe pamoja na Levina. Tafuta pa kwenda. Alafu isitoshe kingine, muangalie Levina. Pale saluni yake yenyewe watu hawafiki. Saluni ya mabati. AC hakuna. Nani ataenda kusuka pale? Zaidi ya mimi. Ataenda kusuka nani? Na wewe mwenyewe pesa yako yenyewe hupati mpaka ukawa kwa na umenzio. Eh? Au wewe uliona yako kwa ukafanya yale mazuri kumchungulia dada yako chooni eh?
Dada nawe. Yaani mimi nimeleta mada nyingine nawe unafufua mengine tena. Haya basi, yaishi.
Sio amekuja tena basi yaishe.
Eh, basi yaishi.
Tunazungumza umetuweka kwenye kikao kaka. Ah. Mimi nikapata wapi hela? Na wewe vipi kuniangalia hivyo?
Masaa 5 10,000. Kwa hiyo kila masaa 2,000.
Umbea tu na wewe ndio ulichokalia hapo. Hapo wenyewe ukijiangalia saluni yako haina wateja. Eh? Hapo ulipo huna, yani wewe tena wewe. Hey, wewe ndio usiwe jeuri kabisa. Yaani hapo ulikuwa unaangalia tu masaa. Lo.
Ndio hayo, ndio hivyo shawaambia.
Basi mtalala njaa nakwambia, na 10,000 yangu leo siitumii. Utaona? Hey. Ah. Ujeuri ujeuri tu.
Wewe Shemu. Shemu. Shemu.
Vipi shemeji? Mbona kama hivyo?
Ah, hivi wewe una matatizo gani? Eh? Yule kijana nimekuona umesimama naye pale. Unamjua vizuri wewe?
Kijana gani?
Sikiliza. Kwanza utambue wewe ni mchumba wa mtu.
Najua.
Afu hata hivyo usije ukanizalilisha mimi shemeji yako. Sawa sawa? Yule kijana ana mambo mengi sana ya ovyo. Amewazalisha wanawake zaidi ya watatu hapa mtaani. Kuwaoa hawaoi, hata kuwahudumia hahudumii. Huyu si kibobo wa zamani kabisa yule.
Mimi najua kama ni mchumba wa mtu. Na chengine, yule kijana tulikuwa hakuna kibaya ambacho tunaongea. Wewe tu ulifikiria vibaya.
Unasema kweli shemeji?
Kweli.
Mimi lazima nikuchunge wewe shemeji yangu kwa sababu wewe kwanza ni mchumba wa mtu. Afu pili aliyekuchumbia mimi rafiki yangu. Eh? Kama ilivyo rafiki yangu, shemeji yangu. Tena ushemeji umezidi kuwa ushemeji. Sitaki mimi kukuona ukisimama na wajinga wajinga.
Ni hilo tu au kuna jingine?
Hamna lingine shemeji. Unajua nilihisi kama mbuzi wetu anataka kutoka sasa zizini sasa. Eh? Na vijana wakimwona mbuzi wachewe kuiba.
Basi mimi niko ndani.
Sawa shemeji. Hapo sasa sawa.
Hivi kwa mfano wewe ungekuwa mimi, alafu mimi nikawa wewe, nikaja kukutongoza, ungenikubalia kweli? Ungenikubalia kweli? Hebu kwanza jiangalie ulivyo. Naomba nikushauri tu, nenda ukaoge, uende utampata type yako.
Mimi nimeona tangazo lenu hapa na mimi nahitaji kujiunga Freemason.
Sawa, hebu unaitwa nani na unapatikana wapi?
Mimi naitwa Mkamba. Napatikana huku Mashimoni huku Salasala.
Ah, sawa, karibu bwana Mkamba. Sisi tuna taratibu zetu na kujiunga kwenye hichi chama. Ni chama kikubwa. Sasa tuna taratibu zetu za kujiunga, hela ya fomu. Unatakiwa ili kwenye kujiunga hapo unatakiwa utoe shilingi 10,000 kwa ajili ya fomu.
10,000? Sasa kaka, yaani mimi mwenyewe natafuta hela sina hata shilingi 100. Tena nitoe shilingi 10,000 naipata wapi? Salio lenyewe nimekopa kaka ili mimi.
Bwana Mkamba, siku hizi maisha yanaisha hivyo. Toa hela upate pesa, weka hela upate hela. Kwa hiyo hakuna maisha rahisi hivyo. Mimi naona uko serious. Uko serious utatutafuta.
Mimi nataka kweli, mimi nataka kujiunga kweli bro. Halo?
Shemeji, hivi chakula bado tu?
Bado kidogo. Lakini muda sio mrefu kitakuwa tayari.
Ah, jamani msicheleweshe hivyo natufanya hadi hii ndio inasababisha kutokea vidonda vya tumbo hivyo. Shemeji, hivi kwa nini sikubali tu kuolewa haraka haraka? Kwa sababu yule ni mwanadamu yule. Asije kagaili mambo yakaharibika hapa.
Shemeji, kama ni riziki yangu itabaki kuwa ya kwangu, na kama haikupangwa basi acha aende, kwa sababu mimi sio niliyelazimisha ndoa. Yeye ndo ametaka hii ndoa, na sijakataa, nimekubali, ila nimetoa tu muda kidogo.
Shemeji, wewe ungeolewa haraka haraka hii ingelipendeza sana, kwa sababu mimi naona mambo yangekuwa yanazidi kuwa mazuri.
Shemeji, kuna kitu unanufaika katika hili?
Hamna.
Maana nakuona unapaparika, yani kama una maslahi na hili jambo.
Ila nilichokuwa nataka mimi, rafiki yangu Bwana Mponda aweze kupata utulivu kwa haraka. Na hata hivyo wewe shemeji yangu pia nilikuwa nataka umpate mwenzako kwa haraka. Unajua duniani mambo ni mengi.
Haya sawa. Na mimi pia nina maswali yangu kidogo.
Niulize.
Yaani nashangaa tu kitu kimoja. Una nyumba nzuri, fenicha zako ni nzuri, lakini sasa chumbani kwako unalala chini. Sijui hiyo imekaaje?
Shemeji bwana. Unajua shemeji, mimi ni mpenzi wa kuangalia sana hizi tamthilia za Kikorea Korea hizi, nadhani unazifahamu season za Kikorea hizi. Kwa hiyo ndio ameniharibu kisaikolojia kiukweli. Wale wanakuta wana nyumba mzuri, mandhari mazuri, lakini vyumbani mwao wameweka kapeti ya manyoya kama nilivyofanya mimi pale na godoro langu basi. Umeona? So, kunapendeza chumbani ukiingia, sio? Uzuri eh? Au hujapenda?
Aka. Kwa nini nisipende au kwa nini nipende? Hayo ni maamuzi yako. Ila mimi niliuliza tu.
Wewe shemeji mpekuzi.
Karibu. Karibu sana. Tunu. Karibu sana, umesimama.
Mume wangu, mbona leo una furaha sana?
Kwa kweli leo nina furaha sana.
Kwa sababu ile jambo ambalo lilikuwa linatusumbua muda mrefu limepata suluhisho.
Jambo gani?
Kwa jinsi nilivyokuwa na furaha leo, inabidi nikununulie nyama alafu mimi nikale nyama.
Ukae nyama wapi?
Wewe usijali. Tena ngoja nikuimbie na nyimbo ya nyumbani kipindi watoto wakitolewa jando.
Mbona nyumba yako ni chafu sana?
Pachafu? Mbona pasafi tu, nimepiga mpaka deki mama wangu. Pasafi tu. Karibu, njoo tukae, njoo kae.
Hapana. Safisha kwanza nyumba yako, kisha uniite.
Toka nizaliwe sijaona nguo ya sanda ikivaliwa, toka nizaliwe sijaona nguo ya sanda ikivaliwa. Zaliwe.
Mbona nyimbo ya kichawi? Yaani hii imekaa kishirikina.
Hii nyimbo hatari. Nyimbo moja mzuri sana. Watoto wanavaa hapo wanapendeza. Wenye mafua wote wameshatolewa, wako safi.
Imekaa kichawi chawi.
Hapana bwana.
Wewe rafiki yako amefanya nini dadangu?
Sasa unaniuliza mimi? Ametoboa. Hatari.
Hautamu. Kunoga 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 hautamu.
Nyakina nani na wapi? Kamdomo kamekuponza. Kamdomo, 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 kamdomo.
Kamdomo.
Nipelekeni kwetu, hapa ni wapi?